Tuzamie hili ambapo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga leo ameanzisha kampeni yake ya wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC, akikutana na baadhi ya marais wanaohudumu barani Afrika akiwemo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na wengineo, akiendelea kujinadi. Odinga ambaye amepiga kambi nchini Namibia kwa siku mbili, pia ana kikosi cha kampeni kutoka kwa upande wa serikali na baadhi ya wandani wake. Anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To, wandani wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta wanasema Kenyatta hatakuwa debeni na kuwa anamuunga mkono Raila.
Takriban wiki moja baada ya kutangaza atakuwa debeni kwenye kivumbi cha wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga sasa anaonekana kuanza kampeni za nafasi hiyo, akitumia nafasi ya mazishi aliyekuwa rais wa Namibia Hage Geingob kukutana na marais kadhaa wa Afrika waliojumuika mjini Windhoek kwa mazishi. Picha hizi za Odinga akijumuika na baadhi ya marais wakiwemo Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, Felix Tshisekedi wa DRC, rais wa sasa wa Namibia Nangolo Mbumba na aliyekuwa rais wa Tanzania na wengineo, zikiashiria pilkapilka za mazungumzo. Raila amesalia Namibia tangu Jumamosi akiandamana na kikosi cha baadhi ya wandani wake wanaoongoza kampeni. Kikosi hicho kimejigawa mara mbili, cha kwanza kikiteuliwa na Rais William Ruto na kingine kikichaguliwa na waziri mkuu huyo wa zamani. Kikosi cha Odinga kinaongozwa na aliyekuwa balozi wa Kenya nchini Marekani Elkana Odembo, Balozi Maalim Mahmub ambaye amekuwa msimamizi IGAD na aliyekuwa msimamizi wa uchaguzi wa Azimio Profesa Makau Mutua. Upande wa Kenya Kwanza, waziri mwandamizi Musalia Mudavadi anaongoza kikosi wakishirikiana na katibu wa masuala ya nje Korir Sing'oei na katibu mkuu wa Afrika Mashariki Peter Mathuki. Licha ya baadhi ya viongozi wa eneo la Mlima Kenya kumtaka rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwania wadhifa huo, wandani wa Uhuru wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe wanasema Kenyatta amejiondoa kwenye ulingo huo akimuunga mkono Raila.
Uhuru is not in the race for this AU position. The minute Raila announced his intention to go for it, that was it. Uhuru is supporting Raila Amolo Odinga for the AU position. Uhuru never pronounced himself for the job, but there was a lot of pressure from peer pressure, I may call that, from regional leaders, people like Suluhu, Kagame, Tshisekedi.
Hata hivyo, Odinga sasa anaonekana kujitia kwenye mtego wa Rais William Ruto akitarajiwa kushirikiana na serikali ili kuweka hai matumaini yake kukwachua nafasi hiyo.
Raila has the backing of the government, the Kenya government. Raila has the backing of Azimio. It is a bipartisan approach to try and get the job. Raila has his own networks across the continent.
Is if he wants to get the seat, then he cannot oppose the government in the next 1 year, whatever they do, including the house levy or whatever. And there is already indications that ODM, or rather Kenya Kwanza, rather Azimio, might support the house levy in parliament in exchange of Baba getting a seat. That's a very dangerous thing for Kenyans because it's becoming a transactional politics.
Uchaguzi wa AUC unatarajiwa mwezi Februari mwakani. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, sasa tutupe jicho madukani. Nitakuwa narejea na taarifa nyinginezo hivi punde, siende mbali.
Keep your toilet clean.
I use normal detergent.